Sidhani kama kwenye hili kuna mtu wa kupinga, as in Diamond Platnumz ndo star ambaye anaongoza kwa hela hapa Bongo, yani akaunti zake zote zimenona, ukizungumzia mambo ya kadi za bank, ukizungumzia cash ambazo anatembea nazo, lakini pia in spite of all that, ukizungumzia kwenye akaunti zake za kifedha ambazo ziko kwenye simu. Na hili Diamond Platnumz amelithibitisha kwa kuscreenshot muamala wake wa kwenye akaunti yake ya simu, ambapo ali screenshot, alikuwa kama vile anataka kujiunga, as in kujiunga dakika and Bs and Evo. So aliingia sehemu yake ya menu and then ikamletea kiasi chake cha fedha ambacho kilikuwa kinasoma ni milioni 99,800,000 na vichenchi chenchi huko, sijui unanielewa. So hilo ni salio lake tu la simu, milioni 99. So you can imagine Diamond anatembea na kiasi gani, eh? Hiyo ni akaunti yake tu ya simu, milioni 99, yani milioni 100 kasoro vichenchi chenchi hivi ikamilike kwenye milioni 100, sio unanielewa? So ni mpunga mrefu kweli kweli, to be honest, kwa Diamond kutembea nao kwenye simu. Wewe sasa hivi me and you uona milioni 99 unaweza ukaiweka kwenye simu kweli, eh? Wenyewe tunaogopa hapa kisimu kinaweza ikapuliwa kama ikaondoka, anze tena process za kurudisha hizo hela and everything, inakuwa ni mambo mengine. So it is what it is. Diamond ameonyesha jeuri yake hiyo fedha, na hapa alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anajiunga like anataka kujiunga like message and dakika and everything. Na hapa ukiangalia hizi ambazo chats ameletewa ni kwamba shilingi 8,000 anapata dakika 3,000 huko na kwa siku 30, lakini shilingi 10,000 anapata 4.5 GB kwa siku 30, na nyingine ilikuwa ni Copa Bando. So Diamond Platnumz, za kwako baba, salute salute salute. Kutembea na iko kiasi kingi hivyo cha fedha, it's not a thing it's not a simple thing. So hii imebaki hivyo, sidhani kama kuna wakupinga kwamba Diamond Platnumz ndo star ambaye anaongoza kuwa na hela hapa Bongo, au mnasemaje jamani? Mimi nataka kufahamu comment yako. Unaweza kutembea na hiko kiasi kingi cha fedha kwenye simu yako, as in kwenye akaunti yako, let's say ya Tigo Pesa au M-Pesa au Airtel Money, unaweza kutembea na kiasi hicho cha fedha? Niambie hapo sehemu ya comments. Of course, as always, mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.